Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli ametoa zawadi ya mbuzi mbili na mchele kwa watoto waliopo katika shule ya maadilisho iliyopo kijiji cha Ilambo, wilaya ya Mbeya, ili kusherehekea kwa pamoja sikukuu ya Idd Mubarak.
Mchele pamoja na watufikishie salamu zetu kwamba tumepokea, tumefurahi.
Shule ya Maadilisho Ilambo ni mali ya serikali chini ya usimamizi wa kitengo cha ustawi wa jamii na ni maalum kwa ajili ya kubadilisha tabia ya watoto walio kwenye mkinzano na sheria za nchi. Shule hii ya maadilisho kwa watoto waliokinzana na sheria ambayo ilianzishwa tangu mwaka 1937 inapokea watoto walioshindikana kwenye jamii katika mikoa yote ya Tanzania.
Sasa wanapokuwa hapa wanasaidiwa kuwarejesha katika ile hali halisi wanayostahili kuwa nayo wao kama watu, na kujitambua na kutambua kwamba wanayo nafasi ya kuweza kulisaidia taifa. Kwa hiyo kubadilika kwao kutakuwa ni kuna manufaa kwa taifa. Wako ambao hapa wamesaidiwa, wamesoma, sasa hivi wako sekondari katika vidato mbalimbali, na wengine wanatoa huduma katika jamii zetu, ambalo ndilo lengo kubwa, kwamba na hao waliofikia hatua hii baadaye wawe watu ambao wanatumika kwenye jamii, wanategemewa na wanasaidia wengine.
Kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Mbeya William Pontinika, afisa tawala wa wilaya hiyo Amimu Mwandelile amefika katika shule hiyo na kukabidhi zawadi hizo kwa niaba ya Rais Magufuli.
Lengo kuu hasa ilikuwa ni kuleta zawadi hii ambayo imetumwa na Mheshimiwa Rais ili na nyie vijana wa kituo cha maadilisho cha Ilambo muweze kufurahia sikukuu ya Idd Mubarak kama inavyosherehekewa na Watanzania wengine huko, kama inavyosherehekewa na Watanzania wengineo. Kwa hiyo sina maneno mengi, lakini naahidi kwamba salamu ambazo zimepitia kwa meneja au msimamizi wa kituo hiki za kumtakia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Idi njema zitafika. Lakini na nyie vile vile tunawaombea Idi njema, msherehekee vizuri sherehe yenu na muendelee na maisha ya kawaida ambayo mnaongozwa katika kituo hiki.
Ukosefu wa uzio na kuporwa kwa maeneo katika shule hiyo ya maadilisho ni changamoto kubwa ambayo inapigiwa kelele na uongozi wa shule hiyo hivi sasa.
Kwa hiyo mtu yeyote anaweza akaingia wakati wowote, na wakati mwingine mtu anayeingia hana nia nzuri. Kwa hiyo hali hii inaleta usumbufu katika utendaji wa kazi.
Kwa mujibu wa uongozi wa shule ya maadilisho Ilambo, mpaka sasa wana zaidi ya vijana 30 ambao wametokea maeneo mbalimbali ya nchi kwa ajili ya kuwabadilisha tabia zao kabla ya kurejea tena kwenye jamii zao.